Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika siku ya leo, siku ya Jumamosi, Dominika ya kwanza ya Kwaresma. Na siku hii ya leo tunatafakari kutoka somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 26, 16 hadi 19. Lakini pia tutasikiliza kutoka Injili ya Mathayo, ile sura ya 5 aya ya 43 hadi ya 48. Ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media, karibuni tusikilize Injili. Bwana awe nanyi. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, MMESIKIA kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo nayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, siku hii ya leo tunaambiwa ni jinsi gani tutakavyoweza kuufikia ukamilifu wa Mwenyezi Mungu. Ni namna gani yatupasa tufanye ili tuweze kufikia ukamilifu wa Mwenyezi Mungu. Maana yake Ukristo wetu uzidi maisha ya kawaida, uzidi sheria ya kawaida, uzidi jinsi gani tunavyofanya mambo. Sheria ya leo ni sheria ngumu kidogo Kristo anayotupa katika Kwaresma hii, siku hii ya Jumamosi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, inawezekanaje unaambiwa umpende adui yako? Inawezekanaje unaambiwa umpende yule anayekunafikia kila siku, yule anayekusengenya kila siku? Inawezekanaje unaambiwa umtendee haki yule ambaye unajua ya kwamba kabisa yeye ndiye aliyekudhulumu haki yako? Inawezekanaje unaambiwa umnenee mema na mazuri yule ambaye unajua kabisa yeye anataka uangamie? Inawezekanaje? Taifa la Mungu, hapo ndipo kilipo kipimo cha Ukristo wetu. Hapo ndipo kilipo kipimo cha Ukristo wetu. Na ninaalikwa kwamba mimi na wewe tuishi kufanana na Kristo. Kristo aliwapenda wale walio wake na akawapenda upeo. Na ndio maana tunaambiwa katika maandiko matakatifu, Kristo mwenyewe aliwaambia, "E Bwana, uwasamehe hawa maana hawajui walitendalo." Ni kwa sababu ya upendo wake mkubwa, upendo wa kimungu ambao ulimfanya afanye hivyo. Kibinadamu hutaweza, ukitegemea nguvu zako wewe mwenyewe hutaweza. Lakini kwa kupitia neema ya Mwenyezi Mungu, kwa kupitia sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya Ekaristi Takatifu, sakramenti za kimungu ambazo zinatupa nguvu kila siku, kwa kupitia hivyo tutaweza. Lakini usitegemee kwa akili zako na kwa nguvu na mabavu yako kwamba utaweza. Hutaweza. Hutaweza. Na ndiyo maana wale wote wanaofanya maajabu katika jamii ni wale wote ambao wanamtegemea Mungu. Haitoshi tu kutembea na wale wote ambao wanaokupendeza wewe. Hebu kuwa wa tofauti kidogo. Hata wale ambao unafikiri jamii imewatenga, hebu tembea nao. Hebu semezana nao. Hebu sema neno fulani pamoja na wao. Haitoshi kuungana na jamii kwamba jirani yako ni mbaya. Hebu onyesha utofauti. Zungumza na jirani yako.
Haitoshi kusema ya kwamba watu fulani, kundi fulani liko namna hii. Badilisha mtazamo wako, na utakapofanya hivyo basi utakuwa unaishi Ukristo wako, unaishi kufanana na Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tunaalikwa kuwa wakamilifu, kuwa wakamilifu. Hii sura ya 5 Injili ya Mathayo sura ya 5 ile mstari wa 45 kwamba kuweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni mkamilifu. Kuweni wenye huruma kama Baba yenu wa mbinguni ana huruma. Kuweni wenye haki kama Baba yenu wa mbinguni ana haki. Wewe unafikiri kutoa huruma ni rahisi? Unafikiri kutoa haki ni rahisi? Unafikiri kuwa mpole ni rahisi? Unafikiri kuwa mtu wa watu ni rahisi? Hapana, sio rahisi. Lakini ni mwaliko ambao mimi na wewe tunapewa ili tuweze kumkaribisha Kristo, na wale wote ambao wanayaona maisha yetu basi wanaweza kuamua na kumwelekea Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Nabii Amosi ile sura ya 5 mstari wa 14 anakuambia tafuteni, tafuteni wala si mabaya. Wakati wote tafuteni yale yaliyo mema yatakayomwelekea Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tafakari yetu imetolewa na Father Valerian Valentine Kwai kutoka Don Bosco Upanga.